Mkono wako juu hewani, nisaidie kumsalimia Yesu kule juu mbinguni kabisa kule. Angalia kule juu mbinguni, pita mbingu ya kwanza, ya pili na ya tatu, nyosha kabisa katika ulimwengu wa roho, muone Yesu kule ameketi mkono wa kuume wa Baba yetu, anatuombea, anatulilia pale. Omba halafu mwambie hai. Salimie tena, kuna watu hawajamsalimia huyu Yesu. Salimia tena, mwambie hai, sema tunakuhitaji. Nyosha na mkono wa pili auone pia, halafu mpigie Yesu makofi mazuri. Bado hayatoshi, kuongeza, sema Yesu ni Bwana. Haleluya, haleluya, amen. Nyosha mkono wako tuombe. Mfalme wa amani, Mungu wetu Yesu Kristo, na jina la Yesu na nguvu ya Roho Mtakatifu. Ee Baba, ninajua wewe unaweza, nawe umetuweka hapa kwa kusudi. Ninafunga vinywa vya kuzimu, maajenti wa shetani, mapepo, majini na mizimu, wachawi, waganga wa kienyeji na wafunga majini wote, kwa damu ya Yesu wanyamaze kimya. Wewe Bwana ndio useme na watu wako kwa namna ya pekee, kila mmoja apokee, kila mmoja barikiwe, kila mmoja inuliwe, kila mmoja aseme ndiyo Bwana, kila mmoja aone heshima yako juu yake. Ninaalika radi, ngurumo, tetemeko kwa ajili yao, ili wakakombolewe. Mfalme wa amani, wewe ni Mungu unayetenda, unayefanya yote, nami nakuamini hata sasa waweza kufanya katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Watu wote tuseme amen, amen. Fungua Biblia yako katika kitabu cha Injili ya Luka sura ya 4:31. Nitasoma kwa msaada wa Bwana. Biblia imeandikwa hivi: akashuka mpaka Kapernaumu, mji mmoja wa Galilaya, akawa akifundisha siku ya Sabato. Wakashangaa mno kwa mafundisho yake, kwa kuwa neno lake lilikuwa na uwezo. Sema lilikuwa na uwezo. Pigia makofi mazuri huyu Yesu. Haleluya, haleluya! Sikiliza nikwambia, jioni ya leo nimekuletea neno la Bwana lenye uwezo na nguvu ya pekee. Ninajua ulishawahi kusikiliza maneno mengi, watu wakikusengenya, watu wakikusifu, watu wakisema wewe ni mzuri, watu wakisema wewe unafaa, watu wakisema umefanikiwa, watu wakisema hauwezi. Maneno mengi ulishasikia. Amen. Lakini jioni ya leo ninakuletea neno moja lenye uwezo wa pekee sana. Mpe Yesu makofi mazuri na vigelegele. Haleluya! Punga mkono wako hewani nikwambie, ule mstari wa 33 Biblia inasema, na ndani ya sinagogi mlikuwa na mtu mwenye roho ya pepo mchafu, akalia kwa sauti kuu akasema, acha, tuna nini nawe Yesu mwana wa Mungu? Yesu akakemea akasema, fumba kinywa, mtoke. Haleluya! Kulikuwa na kijana mmoja, maisha yake yalikuwa ya shida, alikuwa ameshachukuliwa msukule. Amen. Huyo kijana alinishangaza sana, kwa sababu wakati tulipokuwa tunaomba, wakati tulipokuwa tunahubiri, yeye alikuwa kama pale anakula uchafu. Amen. Mwehu, sema mwehu. Rudia kusema tena mwehu. Alipovaa uchi wa mnyama. Haleluya! Pigie makofi huyu Yesu Kristo. Huyo kijana nakwambia, nikasoma neno hilo nikawaambia watu, wako watu wamejawa na mapepo, wako watu wamejawa na majini, wako watu wameonewa bure, wako watu hawana hatia ya kuteswa, wako watu mikataba yao ilifungwa bila kujua watu leo wanakwenda kufunguliwa. Oh, haleluya, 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 haleluya! Punga mkono wako hewani namna hii nikwambie, na si mfupi mpendwa. Haleluya. Tulishangaa yule kijana anaanza kujiona ipo, anajiangalia hivi, anajiangalia hivi.
Mara akanyang'anya kabinti fulani nguo, akafunika sehemu zake za siri. Haleluya! Watu wakamwona wakaanza kushangaa. Mungu akanionyesha pale, alivyonionyesha pale, nikamwambia mleteni hapa. Walivyomleta hapo, mpendwa, oh haleluya, haleluya! Tukaanza kuongea naye, tukaanza kumhoji, akasema sikilize niwaambie, nilikuwa mahali nimefungwa kamba mikono na miguu, halafu nikiangalia kule chini niko ndani ya shimo refu, nikiangalia huko juu tena niko katikati ya shimo, lakini nikitazama naona watu wanapitapita kule, nikilia na kung'ang'ania, nasema nisaidieni, wala hawawezi kunisaidia. Sasa nimeshangaa kamba zimekatika huko nilipokuwa, nikarudi mwenyewe. Leo sasa nina akili. Sikiliza nikwambie, kuna mambo Bwana alifanya ambayo hata nikikwambia kwa ufahamu na fikira zako leo hautanikubalia, utakwenda kukubali ikiwa Bwana atayafanya machoni kwako jioni ya leo. Mpigie makofi huyu Yesu Kristo, maana bado yuko hai, maana bado anatenda, maana bado ana nguvu, maana bado niko naye. Oh, haleluya! Sikiliza nikwambie, yako mambo Bwana anafanya, mengine yakihadisiwa mbele zako unajihoji kwa sababu hautembei na Yesu, unakosa majibu. Kwa sababu umemwacha Yesu nyumbani, unakosa majibu. Lakini nataka nikwambie, neno la Mungu leo linakwenda kufanya miujiza. Neno la Mungu leo linakwenda kubadilisha maisha yako. Neno la Mungu leo linaweza kugeuza ukurasa wako. Neno la Mungu leo halitakuacha kama ulivyo. Amen. Amen. Nyosha mkono wako juu, halafu simama kwa miguu yako. Lakini nataka nikutangazie leo, hautaenda unauma hapa, hautaenda unalia hapa. Mwisho wa kilio chako, majonzi yanakimbia mahali yalipokuwa yamekaa. Ipo amani na furaha kwenye chombo kile cha furaha, oye anakwenda kujaa. Huyu Yesu ana nguvu na uweza. Huyu Yesu anatenda makuu sana. Huyu Yesu nimemshuhudia pengi akifanya mambo makubwa. Amen.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Simama juu, kuna watu hawajasimama. Sogea, sogea, sogea. Sogea wote. Sogea, kuna watu wanapiga stori, wanaume na wanawake pale. Waambie watoke pale, wasogee hapa. Kuna mapepo mengine ni ya uzinzi yanaendelea kuwatesa na wako hapa kanisani. Na wengine wale wababa waliokaa kule, wale wababa mliokaa kule, wale wengine mmebebesha mizigo, wengine mmepoa wame zenu na majini. Karibuna, njoni, sogeeni, muniletee hata watoto niwakomboe kwa damu na jina la Yesu, ili wao waishi maisha ya amani, mteseke wenyewe kwa sababu mmebeba watoto. Sogea. Wale wa baba wamekaa pale, ni wa baba mko hapo, hebu naomba msogee hapa, sogea hapa, tumwambie Bwana pamoja atubariki, pate utukufu na heshima zenu. Nyosha mkono wako juu, nyosha mkono wako juu, sema: Ee Bwana Yesu, nimeliamini neno lako, nimeliamini neno lako, nguvu na uweza wa kutoa mapepo, majini, mizimu yote ndani ya mwili wangu na roho yangu. Leo leo nakataa roho zote, mapepo yote, majini yote ya kishetani, ya kichawi, ya kiganga, achia, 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 toka, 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 achia, achia, pepo, Maimuna, Makata, Subiani, Jamsa, toka, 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 achia, achia, toka, toka, nakuambia, toka pepo, achia ndoa yako, mwachie sasa, mwachie haraka, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, toka pepo, toka, umeshindwa kuanzia sasa, toka, umeharibika kuanzia sasa, toka, toka, mkono wa Bwana umeharibu kuanzia sasa, na kukemea katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, toka pepo,
Toka, achia.
Toka, achia maisha, Achia maisha,
Toka. Achia moto Yesu. Moto Yesu. Moto Yesu.
Achia, toka, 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 katika jina la Yesu, hauna nguvu.
Achia
Toka, toka, mwachie kijana, toka, toka,
Achia moto. Moto Yesu. Moto Yesu.
Toka mwachie, toka mwachie kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, toka haraka, toka haraka kwa Yesu, toka pepo, hauna nguvu za kushika mwachie, mwachie haraka, toa moto wako, toka pepo, toa pepo, moto wake juu yako wewe, pokee uzima kuanzia sasa, pokee uzima.
Kwa jina la Yesu.
Toa kwa damu ya Yesu, toa kwa damu ya Yesu, toka, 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 nasema toka, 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 hama, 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 haya, hama, hama, nasema hama, hama sasa, hama, toka ndani yake. Leo anakuwa huru, leo amekuwa huru, leo ameshinda, leo ameshinda. Nyie mnashindwa kupeleka huyo binti pale. Kwa jina la Yesu, toka, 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 nasema toka, hama, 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 nasema wewe pepo, haya, hama, hama sasa, hama, hama, kuna moto juu yako, hama, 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 kwa damu ya Yesu Kristo, toka pepo.
Tafadhali tumalizie zile bahasha zilizobaki. Wewe haukuchukua jana, tafadhali, ili tuwe na mkutano mzuri kesho, tafadhali kutoka bahasha hizi. Tafadhali.